Mwenzako amebadilika na mfumo huyu. Kapiga mapiano juzi kati limembadilisha kwenye mfumo, karudi kwenye piano. Mkubwa wewe hatuja kuona huko, maana yake umeendelea kubaki kwenye misingi au ni vipi?
Yes, sisi tumestick huko, tumestick kwenye misingi.
Misingi wewe umeikataa kabisa Kimbunga.
Hamna lile piano gumu. Yaani unajua mimi nimekwambia piano gumu lile, mtoe ataharibu kikao, si unajua? Sio mapiano yao haya sijui wana man sijui nini, hamna. Ili hapa piano gumu.
Swala la Faridi Kubanda kupiga piano Kilingeni huko lilizua tafulani sana. Kimbunga ukaja ni kama ukamuunga mkono kwa kupiga piano na wewe. Sikusikia comment zozote kutoka mtaani zikimind na wewe kitendo chako cha kupiga piano. Ilikuwa ni nini? Wewe uliwini sehemu gani?
Mimi mzee wa kuwachante, afu mimi ndo nilianza, ndo Faidi akaja. Faidi kwa hiyo kaniiga, yani umenielewa? Mimi ndo nilianza kutoa piano, mara ninasikia oya sijui mara nataka kushirikishwa, lakini mimi dude langu mimi mtu wa mizuka, unajua, wazee wa viti virefu. Kwa hiyo tuna enjoy, yani unajua lazima utingishe kichwa. Kwa hiyo likapigwa piano moja gumu. Mimi nipo kila nyanja, yani natembea ili kuonyesha uwezo mkubwa. That's it man. Yeah.
Taarifa zinaniambia kwamba mkubwa wewe ndo unashikilia rekodi ya kutoa diss track ya muda wote. Nataka tuwafunze vijana kwamba ni vipi, vitu gani inabidi wavizingatie wakati anataka kuandika diss track. Yaani kwamba mimi nataka niandike diss track kuhusu mtu fulani, vitu gani avizingatie sana?
Kikubwa cha kuzingatia ni ukweli. Watu wakistick kwenye ukweli, kwa sababu music is all about hisia. Kwa hiyo mtu atakaposimama katika ukweli, zikaja hisia za ukweli, sababu msibani mtu anaweza akalia hadi wewe ambaye ukuwa na mpango wa kulia ukalia pia, si ndio? Hisia za ukweli. Kwa hiyo watu wakistick kwenye hisia za ukweli, tunaweza tukaongea vitu vya ukweli. Na mimi nilifanya kwa hisia za ukweli na sipendagi ionekane kama ni diss, zilikuwa ni hatua za upendo, na ndio maana ziliweza kureact kiasi ambacho tunasema hadi mwishoni mtu aliyelengwa mwenyewe alirealize na akasema kweli nilichoambiwa ni ukweli na kina nguvu. Yeah. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa lengo, hayakuwepo malengo mengine, ukweli, kusimama katika ukweli. Yeah.